Kwa sababu nchi yetu viongozi wetu wameshika mahakama, wameshika kila mahali.
Wakora uwe waizi wakora.
Hata mtu akiwa na makosa ukienda kotini wanasema kwamba yeye ni mweupe kama pamba. Kwa majina anaitwa William Kok, mzaliwa Western Kakamega Khwisero, nilikuwa mkaji hapa Nakuru. Kazi yangu tuiko hapa kama mwanachama wa bunge la Manyatta hapa Nakuru.
Ndio.
Ni kazi ya bunge la mwananchi ni kukosoa yale ambao tunaona ni mabaya na kusupport yale ambayo tunaona imefanyika mazuri.
Ndio.
Kitu ya kwanza ningesema hivi, hapa Nakuru town tuko na shida upande wa barabara.
Sema. Iko.
Hizi barabara zetu kutoka Shababu ikielekea Total hapa roundabout ni mashimo peke yake. Gavana wa Nakuru sijui kama anaonanga hizo mabarabara, watu wa magari, watu wa boda wanateseka.
Aende, naona aende, aende. Step down.
Naye sasa anakuja anatupandia miti na mitaro tayari imejaa.
Miti ni chakula tutakula.
Patia angefungua mitaro kwanza na tupandie miti. Jambo la pili, ningeomba hivi, serikali yetu tukufu, ningeomba katika ministry zako zote ni kama hazina mwelekeo.
Kuisha. Hakuna, ende kazi na kushinda hakuna.
Ufisadi na unyakuzi na kujipendekeza na kujiinua ndio huko hawana ukweli katika utendakazi wao.
Ndio. Hana ukweli, ndio.
Ningeomba hivi, auditing ifanywe katika idara zote za serikali, maana wabunge watuelezee pesa ambao inatengwa kwa ajili ya maendeleo katika eneo zao zinafanyika kwa njia mzuri.
Fanywe. Ndio. Ndio.
Gavana, pesa ambao unapewa katika utendaji kazi katika kaunti zako zinafanya kazi vizuri. Kwa maana tumeona hizo pesa hazifanyi kazi, mwananchi anaumia, watoto wetu hawasomi, barabara hazipitiki, lakini pesa zinatoka.
Aende. Aende. Huyu mama hana huruma, aende. Huyu sasa iko wapi hiyo pesa?
Ningesema hivi, tulishukuru sana wakati rais aliamua kutembea ni Mheshimiwa Amolo Odinga, lakini ningeomba hivi, ingeifaa kama Raila Amolo Odinga angepita hiyo kiti na tuwe na ukweli katika serikali yetu, maana hata Raila akipita huko na serikali na isipokuwa na ukweli, hata Wakenya hatafaidika. Maana
Kuisha hiyo pesa yako, kuisha wewe.
pesa ambao za Kenya hasionekani mahali zinaenda.
Kuisha.
Pesa tumekopa, vitu tumeuza, tumenyakua vitu, lakini pesa yenyewe hasionekani mara ambazo zinasaidia Mkenya.
Kuisha. Ndio wakora. Waizi.
Ningeomba hivi, baba wetu rais wa Amerika,
Mmetuiba hii Kenya yetu. Soma tu hapa.
vile amepita, ombi langu jaribu sana kusaidia nchi za Afrika. Nchi za Afrika zimenyanyaswa, wananchi hawana amani, wananchi hawana hata kitu ambacho wanaweza kujivunia.
Ndio. Tumeoza. Tumetunyanyaswa. Ndio. Tumenyanyaswa hii Kenya.
Badala wajivunie mali zao zinashikwa, zinauzwa na huwezi kusema, kwa sababu nchi yetu viongozi wetu wameshika mahakama, wameshika kila mahali.
Wakora, uwe waizi wakora.
Hata mtu akiwa na makosa ukienda kotini wanasema kwamba yeye ni mweupe kama pamba.
Uongo.
Niliona gazeti mwezi wa 4 Aprili 16, Star, gazeti ya Star, PS mmoja alisema kwamba ameshuhudia mbolea ambao si mzuri, lakini nilishangaa ikiwa PS mwenyewe alishuhudia.
Fisadi iko kwa hii Kenya, hii fisadi. Kuisha.
The Star ya tarehe 16 mwezi wa 4, ule PS alisema kwamba ameshuhudia mbolea ambao si ya haki, lakini wakati walienda kwa bunge, wabunge alisema kwamba huyo waziri ni mweupe kama pamba.
Kuishe. Wakora nyinyi wametunyanyasa hii Kenya yetu hii. Uongo. Bora wewe.
Kenya haina ukweli. Kenya, Mkenya anateseka kwa sababu kwamba hatuna mtetezi.
Hakuna wakora ndio wako kwa hii kiti, wakora ndio wamejaa kwa hii kiti. Hakuna.
Maana kama ni upinzani ulikufa, hakuna mtu akutetea Mkenya apate haki yake.
Alikufa, hakuna.
Ukienda mahakama tayari wewe kama makucha yako ni fupi, huna sauti.
Kuisha. Una sauti.
Ukienda wapi kama kucha yako si mrefu, huna sauti.
Weka wakora kwa kiti.
Ndio maana tumenyanyaswa mpaka taka mwisho.
Ndio. Tumenyanyaswa.
Angalia sasa dili ya Adani, dili ya Adani, ingawaje iko kotini, lakini je, wewe Mkenya utasema usikiwe?
Tumenyanyaswa. Kuisha.
Maana viongozi wanasema kwamba hawa hawapangwi, wewe ndio unazidi upangwe. Sasa wewe Wewe raia utakuwa maskini, utakosa pesa, ili ndio hata ukiambiwa angalia pande hii unaangalia. Kwa maana ukiwa na pesa utamsikiliza ule rais.
Kuisha hiyo pesa yenu kuisha. Kuisha, ndio.
Ndio maana kila kitu amekasia. Umaskini uingie, uanze kulia 2027 ukuje utangaze na 200 umpigie kura.
Waende.
Nimeshukuru rais ambaye amepita Amerika saa hii, Bwana Trump.
Ole wako. Trump ndio
Juzi amesema kwamba wewe unaomba misaada. Wewe unaomba misaada.
Ndio.
Na hata viti vya Kenya umeuza.
Ndio.
Pesa yenyewe inafanya kazi gani?
Mwambie.
Hii misaada ukipewa italipa namna kama unauza viti vya Kenya, ni pesa yenyewe haifanyi kazi.
Mwambie aende.
Kumaanisha Kenya tutauzwa, hata barabara hii itauzwa na kuna mahali utaenda.
Tutauzwa
Wakenya lazima mshikane pamoja, muokoe nchi yetu ya Kenya.
ndio. Tuokoe Kenya yetu.
Kenya iko na pesa.
Ndio.
Kenya iko na kilimo. Kenya iko na kila kitu, lakini uongozi mbaya.
Iko mbaya, wanyanyasi wakora.
Kama serikali itapata wasee ambao wanajua kuangalia na kulinda na kuchunga mali ya Kenya, Kenya iko na utajiri wa kutosha.
Mabwenyenye hawa mabwenyenye.
Lakini kwa sababu tulifungua mianya, pesa inaingia, inaingia kona zingine. Kenya pesa inaingia, inanyakuliwa, mashamba inatolewa, inaibwa, na Wakenya wananyamaza tu. Ndio maana tu katika hali ya umaskini.
Mwambie
Ningeomba hivi, Wakenya tukitaka tuokoe nchi yetu,
mtu okoe hii Kenya yetu.
saa hii sio rahisi kutoa mtu kwa kiti.
Mnasikia? Ndio.
Yeah.
Wacha niwaambie ukweli, ni lazima kila mtu,
Yes.
Hana authority ya kutoa mtu kwa kiti.
lazima kila mtu wakati mnajiandaa, mwanajeshi anapojiandaa anachukua bunduki lake na kutulia la maji, anajifunga, anasema sasa kesho naenda vita.
Yeah. Yeah.
Nanyi mwanze kujipanga 2027.
Yeah.
Tutoe yeye, tumng'oe na mzizi yake.
2027 tuambie Mungu kama wakati umefika, basi sasa uonekane.
Ndio, tumng'oe.
Tusiteseke kwa sababu ya wale ambao wamekuja kunyakua na kuiba na kuangamiza.
Mabwenyenye.
Sasa hii unachukuliwa hapa, unapotea, unatafutwa, uonekani, na hata ukienda wapi ripoti yako ipatikani, hata unyongwa ripoti yako ionekani.
Aende yetu hii.
Lakini Kenya kwa upelelezi ni namba 2 kwa Scotland.
Waende, tumng'oe na hiyo mzizi yake aende.
Sasa mambo yetu ya Kenya
Tumng'oe,
Zake.
mtakosaje kuijua?
tumng'oe. Tumng'oe.
Kama nyinyi kwa dunia ni namba 2 kwa upelelezi, mambo yetu ya Kenya mtakosaje kujua?
Ndio. Tukue wakora.
Ndio kwa sababu sisi wa Kenya tunamalizana wenyewe kwa wenyewe,
Ndio.
Yeah.
na tutaka kutoa siri, ukweli ambao unatakana Mkenya asaidiwe ndio apate kusimama imara.
Ndio. Waende.
Tusipotoa macho basi tutaenda, lakini watoto ambao tutawacha nyuma, ndugu yangu, wataangamia.
Wataangamia.
Hata kazi ya uchumi hawatafanya, hata kazi kulimia mtu shamba hawatapata.
Yeah. Hakuna.
Mali itakuwa sasa ni taifa la walanguzi peke yake.
Waende, wametunyanyasa hii Kenya yetu hii, waende.
Lazima uwe mlanguzi ndio upate kazi.
Wakora.
Yeah.
Mabwenyenye waende.
Wakati umefika sasa, sisi kama wasee,
Yes. Yeah.
Ndio.
sasa miaka imekwisha.
Yes.
Sasa kasa hii macho yetu inaona hapa, na kitu tunalilia watoto ambao wako nyuma yetu
Waende mabwenyenye.
Nyuma majenzi.
wasione shida ambayo tumepitia.
Jenzi.
Mtu kama mimi kutoka sisi kunywa chai, mtu kama sasa sina hata namna,
Bye. Hey.
Ndio.
lakini nalilia mtoto ambaye atatoka nyuma yangu atakuwa maisha gani?
Hata tuna uwezo. Ndio.
Hata kama anasoma. Mimi sasa na watoto karibu kwa nyumba karibu wanne.
Hey.
Mwingine ni C plain, T plus na C C plus.
Hey.
Hawana kazi.
Kuisha, kuisha.
Sina pesa kupeleka college. Nitafanya nini?
Kuisha.
Tumung'oe na vifaranga yake.
Nitafanya nini?
Tumng'oe na mzizi yake, tumng'oe, tumng'oe, tumng'oe aende.
Ukienda kila mahali kumefungana. Ukienda CTF no money. Sasa pesa ya CTF inajengwa inapeleka wapi?
Inaenda wapi?
Yaani mimi maskini mtoto wangu hana haki ya kusoma. Ule mama mlala hoi hana haki ya kufanya biashara.
Ndio.
Ningeomba hivi, kama wa Kenya, wakati umefika sasa kushikana, kuona kwamba lazima tafuta njia mwafaka ya kuokoa nchi yetu na watoto wetu na maendeleo yetu, kwa maana Kenya ni nchi ambao iko na rasilimali za nzuri sana.
Ndio. Mabwenyenye hawa. Ya kutusaidia, ya kutusaidia, ndio. Kumaliza
Tutafute njia Hiyo viwanda ambavyo viliofungwa vitafunguliwa namna gani?
Ndio.
Mimi nimefanya barua hapa, lakini sioni faida. Sio tena sasa mtu ambaye hakuwa na kazi, lakini niliwachwa, nikaenda pale nimezunguka mpaka nimewachwa kwa sababu sina nguvu, sina uwezo.
Eh, kuisha, kuisha. Kuisha, tukule wakora.
Mpaka labda afisa mwingine traditional akatoka peka ta transfer.
Sawa.
Ningeomba hivi tafadhali, mtusaidie serikali, muangalie wananchi na raia wataishi namna gani, hao wamama wataishi namna gani, hao watoto ambao ni mayatima watasoma namna gani, maisha yao kuendea mbele wataishi namna gani.
Eh, kuisha.
Isiwe tu mambo ya kujiinua, kujitangaza utajiri, lakini maskini anaumia. Asanteni sana.
Haya.